Mzee wa Utopolo.
Kwanza ngoja niwachangamshe kwanza watoto wa Mudi kwamba ligi ya mabingwa imeshaanza hivyo kaka bwana Ngwale bwana. Sasa heshima mjini imesharudi mjini kaka fulani nilokuwa nao Mtanzania, mimi nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania. Yaani nafurahi iliyopitiliza baba, jana nimelala mguu juu ya bati kaka. Wakati nipo kwenye visiwa vya karafuu kule Zanzibar kule. Wakati sasa tunarejea jana. Kwanza baada ya mchezo ule kuisha ule, watoto wa Mudi wakaenda mitandaoni. Tena wengine wengi walikuwepo tu pale Nyanyua Amani Zanzibar. Baada ya mchezo ule kuisha, goli la Winome la nani, mchezaji wangu alikuwa amefungiwa na Dube, muuaje huko ambaye uwaga muda wote anatabasamu. Wakasema wao kigoli chenyewe kimoja bora ungeshinda tatu. Tukasema mimi nikasema daktari yoyote anakuambia malaria tatu haziui, malaria moja inaua. Watu wakabisha sana bado, tukamwambia tutaona nyinyi kesho. Sasa kigoli kimoja kama kiumi, wauliza watoto wa Mudi jana. Jana mtoto wa Mudi kapelekewa pilau Winome na wale nani wale? Petro nini Luango wale. Unaambiwa ulimi huu. Tututiko ulimi huu umemtoka mpaka unaburuza chini mtoto wa Mudi. Kala kidude pale unaambiwa kwa Mkapa. Na wakati mimi narejea kutoka kule kwenye visiwa vya makarafu kule Zanzibar kule. Nika jana yule wanaitwa nahodha wa ile boti nilikuwa nimepanda. Nikaona na nyata nyata sana, maana tulikuwa tunaimba bwana tuwaishe twende tukaangalie Kombolela kwa Mkapa saa 10. Tukaona na nyata nyata, tukamwambia hili toto la Mudi hili. Tukamwambia bwana fanya haraka na tutatuwai Kombolela kwa Mkapa. Watu wakaniuliza, kwani Kombolela ni nini? Nikamwambia kama uamini Kombolela, wewe subiri ifike saa 10 mtakuja kuniambia maana mtakuja kukubali maneno yangu kwamba maana ya Kombolela ni nini. Na ni kweli baada ya dakika 90 jana kuisha, piem piem piem, mwamuzi anamaliza dakika 90 pale. Watu wakasema kweli bwana Kombolela tumeliona hapa, mtoto wa Mudi chali. Baba aibu kaka. Katika aibu kaka, wewe mtu nyumbani kwako anakupigia mpira unaweza kusema ipo nyumbani kama mtoto wa Mudi kapigiwa mpira Winome la Uyangasule pale nyumbani. Je, ugeni anaenda kupigiwa mpira lipoje kama nyumbani tu anapigiwa mpira la Uyangasule kama vile? Je, ugeni ataenda kupiga? Nimekwambia mtoto wa Mudi wamemiliki mbeni, unaweza ukamiliki lakini ukachapika baba, kapeleka pila Winome la Uyangasule na wale nani atitulika nani Luango wale.
Walimiliki jana mchezo.
Kaka jana amekosa umakini, mtoto wa Mudi alikuwa anakufuata saba pale kaka, ulimi huu mtoto wa Mudi. Jana unaambiwa kuna kipindi uwanja uliinama hivi, unaambiwa mtoto wa Mudi ulimi huu umemtoka pale. Hakuna cha Zoa, hakuna cha Mpanzu, hakuna cha Kibu. Kafanya sabu unaambiwa mpaka kocha kachoka. Kuna muda fulani nikamwona Matola yule anaruka mpaka kaptoa inanyanyuka. Nikasema Mungu wangu kashapagawa. Sasa nikaa najiuliza kocha mkuu yuko wapi? Alafu meneja yuko wapi? Mzaa matatu yule unaambiwa anaangalia matatu tu kama yameshatoka, maana ilifikia kipindi jasho inamtiririka kama anakimbiza swala. Kwa hiyo mapiko yale yakawa yanafutika. Nikaona kazi baada ya kula kidude Matola mwenyewe unaambia kaenda kutweta kaka kwenye kiti kulingana naam. Namna ndo tunavyotaka. Kwa hiyo yule mzaa mapiko baba, yani wana bahati wale watoto wale, mechi ya mwezi wa 12 ya kwetu sisi imeahirishwa.
Ile mwezi wa 12 ingekuwa balaa.
Ile kama ile mwezi wa ilikuwa tarehe 16, ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 12. Wana bahati yule mzaa mapiko tulikuwa tunakwenda kumnyonyoa tarehe 16 mwezi wa 12, yani ilikuwa hali Krismasi na mgudu yale. Lakini si haba. Kwa staili ile la pila lile pila gimbi lile lile pila gimbi pila mapiko lile lile la jana lile. Yule Christmas atulinaye kaka. Atulinaye Christmas. Yani kabla sijamtoa mimi, kuna watu wanaenda kumtoa yule.
Wameanza kumlalamikia bwana.
Sasa watoto wa Mudi wasilalamike sana kwa sababu juzi kati hapa wakati wanamtimua yule kocha tulomdukunywa goli moja akamtimua, alikuwa na yule ambao alienda kule nani kule kwa Makonde kule.
Fadlu Davids.
Timu inarudi wakawa wamerudi yatima kwa nani hapo nani hapo nani hapo wapi airport hapo. Tukaambia mbona timu haina timu? Wakasema timu mbona unaona nimeshapagaa kigoli chao cha watoto wa Mudi hicho.
Timu haina kocha.
Mbona timu haina kocha? Wakasema
Walipotoka kule Eswatini
kule baada ya kula kidude kule kwa Nsingizini wakarudi watoto yatima, kocha wamepishana, kocha kaenda kwao, wamerudi huko na kimbinyiko.
kwa Msingi.
Tukamwambia mbona timu haina kocha? Baadaye ndio yule kocha ambaye alikuwa anaifundisha ile timu, ndio mzee wa mapiko huyu, ndio akamleta huko. Sasa baada ya kulalamika nani wake na Matola kugoma kuachia ngazi, maana wale ndio walikuwa na kaimu kiti cha ukocha, alikuwa kama makocha wasaidizi. Wakasema waachie ngazi, wakakataa. Mwisho wa siku wale wakabaki kama makocha, afu huyo akamgeuza kutoka kocha mkuu, wakasema huyu atakuwa meneja ya timu. Tukaenda tukamwambia jamani, toka lini timu ikaenda kwenye ligi kuu, timu ikaenda kwenye ligi ya mabingwa, ikacheza bila kocha? Wakatujibu hawa watoto wa Mudi hawa. Wakasema duniani kote timu kubwa inaongozwa na mameneja. Haya, leo nalalamika nini? Haya, yule si ndo meneja sasa. Twende pila mapiko sasa. Kiko wapi kaka? Ile ndo timu mameneja, pila mapiko, pila gimbi, nani? Pila nini wanaita nini? Wanaita nini? Nimetoka kuongea hapa.
Pila mapiko.
Pila mapigo ile nyingine ule mchezo ule pila nini ule? Pila gimbi. Sasa ile ndo pila gimbi kaka. Sasa watoto wa Mudi hawa kaka hawafiki mbali kaka.
Matatu amekufurahisha?
Mtoto matatu nataka endelee, wasimfukuze. Yani kama ule mkataba wake alisema mpaka anamaliza msimu, amalize msimu wake kaka. Na wakimwacha aende FIFA. Hey.
Akafanya nini sasa?
Aenda kaashitaki kwa sababu amekubaliana kifungo nywi, kwa sababu baba wa watu alikuwa kocha wa ile timu kule, alikuwa mtoa kule, sasa amekuja kumharibia huko, anataka kumharibia na huko haiwezekani. Wamempa mkataba wenye kifungo nywi, amalize mpaka msimu na kwenda kuisha na ligi ya mabingwa aendelee kaka. Kaka, kwanza mimi nataka niwekee mpaka mwezi wa tatu yule kaka, nikamuonyeshe kazi mimi yule. Waniwekee mpaka mwezi wa tatu kaka. Mimi nataka nikamgudue mimi mwenyewe, sitaki nione amefukuzwa na nani. Na Jumaa ngapi? Jumamosi sio Jumapili wanaenda kurukaruka tena kule nje za nje. Kule. Sasa mtoto yule timu ambayo anaenda kucheza nao siku ya Jumamosi imeshona kijola kule. Kwa hiyo ina hasira, inataka pointi 3 kutoka kwa mtoto wa Mode. Sasa bwana Ngwale, sasa hapa ndio unapowashangaa. Wakati ligi ya mabingwa inapangwa ile draw ile, baada ya kupangiwa wao, baada ya kupangwa sisi, watoto wa Mudi wakapiga sana kelele, akasema wao wamepangiwa vibonde, wanakuambia robo final wanaiona. Alafu mimi hapa akasema kundi la kifo la Yanga, Yanga atoboi. Wanasema Yanga kakabidhiwa Arabu atupu. Tukaambia jamani, mwenye kikosi bora upangwa na kikosi wa kurungwa kwa kurungwa, ukutana wa kurungwa kwa kurungwa, nyinyi vibonde kwa vibonde huko mtakwenda kujuana wenyewe. Ah kaka, sasa maajabu ya Musa ndo ya jana. Hayo yameanza juzi. Waliokuwa na Ibeze, yani sasa na sasa nakwambia, waliokuwa wamemkatia tamaa kashinda, waliokuwa wamempa matumaini kafa. Unaona balaa hilo sasa. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi kaka ni aibu Tanzania hii. Kwa sababu katika timu nne, ligi ya mabingwa mbili ambao mimi na mtoto wa Modi. Kombe la shirikisho kule mfunga madishi na yule nani yule Singida yule. Sasa hivi mpaka sasa hivi yani aloshinda ni mmoja tu ambao na point ambao ni Yanga. Kwa ile ni aibu kaka. Hapa sasa kaka. Kwanza tuwezi kuishi nchi kama kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, dada ndevu mpaka sasa hivi. Natamba mimi mjini tu kaka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yule nani Azam mfungo madishi hana pointi, yule Singida hana pointi, Toto la Mudi halina pointi. Sasa hawa wote wapo chumba kimoja, wote vibonda wote hawa. Kwa hiyo hawa wote wamekutana sasa, nakwambia hawa sasa wamekuwa kama kichwa cha mwenda wazimu, wamebeba zile timu kwenye msimamo wa kundi lao. Wote wamebeba zile timu zote, vimekuwa kama vichwa vya mwenda wazimu kaka. Baba, jamani, ligi za mabingwa imeanza.
Nyinyi kwa nini mlikimbia lakini kule Mkapa nyinyi?
Nani kwa Mkapa?
Au mliogopa haya mambo haya?
Watoto wa Mudi wala na mambo ya kushirikina, ndio maana tulimwacha ule uwanja acheze peke yake, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe ajishtukie, kwa nini katika timu nne wakimbie wenzake wote abaki yeye peke yake. Tukamwambia na mtoto wa Mudi huyo asisizime data. Wakati sisi tunaenda Zanzibar kule alifurahi kweli kweli, akasema uwanja Benjamin Mkapa umejengwa kwa ajili yake. Wanakaka kauli mbiu anakatumiaga, anakuambia kwa Mkapa atoki mtu. Sasa waulizeni watoto wa Mudi, vipi kale kauli mbiu kakusema kwa Mkapa atoki mtu vipi? Anaku kapo au tuendelee kunyamaza kwanza? Baba jana yamelalamika, wamebweka wale viumbe, wamebweka jana, na mimi nikasema naam, na tunasema tulisema acha inyeshe tuone panapovuja. Naona sasa hivi unaona mvua inatiririka tu sasa hivi kaka. Kwa watoto wa Mudi hawa hawana maajabu yoyote kaka. Kwa hiyo niwaambie watoto wa Mudi, mimi sio hazi yake, hazi yake Dodoma Jiji, na Mungo, Singida, na hata Singida na mfunga madisho, hiyo ndiyo hazi yake ya mtoto wa Mudi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi maziwa na wanakuambia maji na mafuta ameshajitenga. Kwa hiyo mimi siongee na mtoto wa Mudi, mimi mpaka sasa hivi na pointi 3 muhimu, na mpaka sasa hivi mwamba aliyekuwa amefungiwa kifungo nywe mwaga dugu muuaji wanayeua huko anatabasamu, mpaka sasa hivi ana goli lake la Windombe la Wiyankasule. Sasa hivi habari ya mjini ni Dube. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mwamba kashafunguliwa, anaendelea kukichafua baba. Ile umemwona juzi nani alipowaka nani yule nani Dube akawaka mpaka kalipuka.
Ali alisemaje? Ali kama anakwambia mchawi wa Dube yuko Dar es Salaam.
Na ni kweli, kwa sababu hata juzi unakumbuka tulikaa hapa nikakwambiaje, Dube walomloga wako hawa wawili, mtoto wa Mudi na ule shogake mfunga madishi Azam FC yule, wala ndo walomloga Dube. Tukamwambia sasa bora tumtoe hapa, maana ukinyemba huko Tanzania nani huku Tanzania bara, yani Dar es Salaam. Tukamwambia sasa tunataka tumvushe maji, maana uchawi uoga uvuki maji. Tunataka tumpeleke Zanzibar kule ile gereza la Guantanamo Bay. Maana ule uwanja upo katikati ya bahari Guantanamo Bay. Kwa hiyo ngoja tumpeleke kule, kule uchawi hauji. Na ni kweli Unaona mwamba yule kule. Na nashukuru viongozi wa Yanga kupeleka mechi zote tatu kule, tukija kurudi huku robo finali hii hapa. Kaka, kombolela ile jana ile. Kaka, watoto muda uongele.
Huko washirikina wengi huko.
Huku watoto Mudi ushirikina. Alafu sasa yani mtoto wa Mudi, yani shida ya mtoto wa Mudi kwamba mchezaji huaga hataki kutafuta mchezaji aliyekuwa bora. Yani yeye anaangaliaga mchezaji ambaye ameifunga Yanga, kwa mfano kama yule Zoa yule. Baada ya kuifunga Yanga tayari wakasema bonge la mchezaji. Sasa wewe utajuaje kama sikio kinyota tu sikio kimemwakia. Haya, jana waulize Zoa kuwepo, Mpanzu kuwepo, Kibwa kuwepo, wao wachezaji. Kwanza mna golikipa mna kaka, lile shati lile kaka. Shati lile, mpira unapigwa huko unadondoka huko kaka. Kaka, tena kaka, kaka jana aibu kaka. Kwanza jana kikosi kizima kilikuwa kimeenea. Wana meneja, wana kocha msaidizi mpaka na kiraka, viongozi wote watatu walikuwepo. Mangungu alikuwepo, yule bosi wa Mudi mnaambia mpaka na kuna ule zile mvi zile zikawa zinamuasha na kuna hivi unaambia elewi. Yale Kriageni na mwenyewe alikuwepo. Yani wote walikuwepo na ame na alikuwemo. Jana limeshindwa hata kuongea pale, linaongea kama lijitu ambalo limepigwa bubaa. Kwa hiyo watoto wa Mudi mpaka sasa hivi hawaongei na sisi. Mpaka sasa hivi nimetoka pande za majengo kule. Kaka, watoto wa Mudi hawaongei chochote kaka. Hata rafiki zangu wala kina Ale Nilimo Benedict Lota Alexander Maela Mayunga walaambia waambie hapo bado hayo ni manyunyu mvua yenyewe bado. Sasa lile ndio pila gimbi nilozungumziaga mimi sasa. Unakumbuka juzi wakati tunaongea hapa? Nikamwambia nani kule Zanzibar tunakwenda, unakumbuka ulikuwa unanibeza beza sana na watoto mle kwa wanatubeza beza sana, nikamwambia bana madam tumepeleka mechi Zanzibar kule. Mwarabu kule hatoki. Watu wakatubishia, nikamwambia unaona sasa, mpaka nikakuahidi elfu 10, nikamwambia Mwarabu akichukua, unakumbuka?
Uliniahidi 10,000 bwana.
Na 10,000 nilitembea nayo kaka. Nilitembea nayo hii hapa. Nilitembea nayo. Sasa wewe bwana Ngwale ushaikosa kama vipi tutaenda kunywa supu. Kaka, nilitembea nayo.
Ila Faraba ameniangusha. Bwana lile goli kwanza anasema lile ni goli bwana.
Goli lipi kaka? Goli lipi?
Mmewadhulumu Faraba tu anasema.
Wewe yule soka yoko, yani alochezesha ule mchezo kule Zanzibar kule. Yule soka yoko yule wala sio Arajiga yule kaka. Goli lile la nani wala Farabat sio goli halali kaka. Babu wewe hujaona rafiki yangu?
Kwani ilikuwa offside ile?
Wakati ule mpira umepigwa kule, maana ule mpira umepigwa mbali ujue. Lakini huku kwenye penalty area kuna mtu tayari alishajenga nyumba, yani anajistarehe kabisa, nyumba kaezeka mpaka na nani anaishi kabisa kaka. Ya usiangalie alopiga mpira kule. Angalia wakati mpira unapigwa kule, huku kwenye penalty area kwenye eneo hili la kujidai goalkeeper Jiji hapa kulikuwa kuna nani? Huku kuna mtu tayari alikuwa mwizi, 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 mwizi anasubiria mpira uje. Siku hizi sheria za CAF zimebadilika. Wewe mtu kazidi, sasa hivi mpaka kimvuli hadi kucha ikizidi offside hiyo. Sasa wewe mtu unaona kazidi mwili, mbavu, kiuno, sijui mapupu, figo kazidi. Alafu utasemaje goli hilo kaka? Waambie hivi watoto wa Mudi, kwanza tuongee nao sana. Kwanza anaposema sio goli. Mwambie ni aje yeye ashinda au magoli offside.
Walilalamika.
Wale wana dada
Walilalamika kweli watoto wa Mudi. Mmewadhulumu bwana.
sio kila anayelalamika analiongelea lile goli. Yaani juzi ile baada ya ule mchezo kuisha akasema sio goli. Wao akawa anapiga mahesabu, jamani, hivi kale kwa Mkapa tutatoka? Maana wale litakuwa mwe mnawaangalia, unajua mtu anavyoongea, muangalie usoni hivi anachokiongelea na mechi inayofuata. Hivi anaiongelea mechi hilo isha leo kwamba goli offside ama na mechi inayofuata kesho ya kesho hivi anaipigia mahesabu kwamba tutatoka au hatutoki. Kwa wale wakati wanaongelea ile goli offside, wale sio walikuwa wanaongelea mechi hii, wao wakawa wanawaza kwa pila lao bovu lile pila mapiko. Je, watakwenda kuchomoka? Wewe kocha muda yule nani meneja wao yule. Muda wote anajipaka mapiko tu. Timu anaifundisha saa ngapi? Sasa ndio lile pila kukombolela kaka. Kwa hiyo waambie watoto wa Modi, lile sio goli, yule sio yule nani marefali wao wale wakina nani akina Kayoko au akina Tatu Mwalogo, yule sio Tatu Mwalogo kaka. Wala wametoka kafu. Kaka, kwanza habari ya watoto wa Modi, nahisi mpaka sasa hivi maji na mafuta shajitenga, na mpaka sasa hivi mamba kashajulikana kenge yuko wapi. Kwa mamba yuko wapi, kenge yuko wapi. Kwa mpaka sasa hivi watoto wa Modi, mwambie enda akacheza nako cheza baba. Ligi ya mabingwa si ndio hii hapa hii. Mimi nimeshinda kwa na pointi 3 kibindoni, ambao sasa hivi kwenye ile naongoza msimamo hali nani Al Ahly kule ndo ana magoli mengi.
Alali anaongoza.
Sasa kutoka Al Ahly nafuata mimi kidume. Siku ya Jumamosi naenda kukipiga tena pale. Ijumaa.
Ijumaa unapiga bwana.
Nakuwa na pointi zangu 6.
Bwana wewe yule mfungi bwana wewe.
Wewe nakufa wewe kaka.
Yule Mwarabu ya Jessica kabili yule.
Jessica jana nyeka la kichapo kama kasimama kule, yule ndo kibonde tena yule, mimi nambufua ndani nje. Yaani Ijumaa nakufa.
Mtoto bwana wewe.
Kaka.
Yule nani yule Jessica? Jessica anakufa. Anaitwa Jessica jamani, mbona hivyo lakini? Hiyo kabila unaongeza wewe, tumtafute mtu malongo meno kama anaweza kutafuka, anaweza kutamka hiyo kabila. Anaitwa Jessica. Yule ka Jessica anaitwa baba, tutakutana hapa Jumamosi hapa. Mimi kule nacheza siku ya Ijumaa. Jumamosi nakuja mapema tena hapa kama leo kaka. Na usafiri wangu wa baiskeli mapema tu niko hapa kaka. Ijumaa Jumamosi mimi nakuja mapema hapa nikiwa na pointi zangu 6 za kujinafasi kaka. Nimekwambia Bwana Ngwale, ligi ya mabingwa si imeanza? Kombe la shirikisho imeanza. Kuna watu wanakwenda kupanda vimbinyiko muda si mrefu Mbezi pale kaka, anabaki hapa hapa kama msimamo wa ligi. Na ndio maana kumbe watoto wa Mudi hapo ndo lile swali najibu watu wako wanajiuliza, kwa nini mtoto wa Mudi kashindwa kuzindua jezi? Kumbe alishaona kabisa kwamba kwenye ligi ya mabingwa anakwenda kuishia hatua makundi. Na mtoto wa Mudi mkimuona kaingia makundi, labda makundi ya WhatsApp kaka, anakwenda kupanda vimbinyiko muda si mrefu kaka. Sasa baba, sasa ligi ya mabingwa nahisi imeshaanza na wale kafu wale waache chakubanga. Mimi wakati nabandika logo yangu wananitazama tu, mwisho wa siku wanakuja kusema oh, umebandika logo ya zamani, lakini hapa mimi naona kuna kilichobadilika kwa sababu inaitwa CAF Champions League. Si ndio hivyo baba? Na kuna kombe la Golden Ndefu. Utofauti wao CAF wamepata si mdhamini, maana huyu mdhamini wa kwanza hapa alikuwa ni Totally, lakini sasa yule mdhamini mwingine yule ambao itakuwa tuweke kale kanani, lakini ukitaka kujua kabisa sasa tuna makosa, na ndio maana tumeenda kucheza kwa sababu sheria za CAF tunazijua jua. Ukikiuka tu uchezo huu mchezo. Lakini mpaka juzi tumekuingia pale, ina maana wameona kabisa wao wenyewe wana makosa. Kwa hiyo nembo ya CAF iko sehemu salama, nchi bendera ya nchi iko sehemu salama, lakini kuna mtu analizalilisha taifa ndugu zanguni.